Tumeendelea kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na ajali ambayo imetokea jana kwa siku ya tarehe 24 Februari mwaka 2024 hapa jijini Arusha, maeneo ya Ngaramtoni Kibaoni, iliyohusisha gari kubwa lililogonga haisi pamoja na basi la shule ya New Vision ambayo ilikuwa limebeba staff wa shule hiyo, lakini pia gari ndogo. Na tulishaeleza kwamba vifo vilivyoripotiwa au kuthibitishwa na jeshi la polisi hadi hivi sasa ni 25. Taarifa tunayoripoti kwa sasa ni kuhusiana na hatua ambazo mkoa wa Arusha umezichukua kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Ni kueleza kwamba serikali imetoa mkono wa pole wa shilingi milioni moja moja kwa kila familia ambayo imekutwa na athari ya kupotelewa na ndugu yoyote, kwa maana ya kufariki ndugu yake yoyote kwenye ajali hii. Lakini pia mazishi haya yatasimamiwa na serikali kwa maana ya kwamba yatagharamia usafiri wa kuwatoa katika mochwari ya Mount Meru hapa na kuwapeleka sehemu ambazo wanaenda kuzika. Kwa hiyo mkono wa pole wa shilingi milioni moja moja utatolewa, lakini pia gari za kusafirisha miili hiyo kutokea katika eneo hili hadi sehemu ambazo wanaenda kuzika, serikali pia itasimamia hilo. Tumsikilize hapa Mheshimiwa John Mongella.
Mheshimiwa Rais, kama mnavyojua, karibu siku ya tatu leo yuko kwenye msiba mkubwa kule nchini Namibia wa rais wa Namibia, ambaye mnajua historia ya Namibia na Tanzania. Sisi ni kama ndugu. Tanzania ilishiriki sana kwenye ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Jana tumepata ajali kubwa pale Ngaramtoni Kibaoni na imetugusa sana. Kimsingi karibu mji wetu mzima, mkoa wetu mzima, kila mtu ameguswa kwa namna yake.
Unatazama Global TV.
Na hapa niko na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Jumanne Sajini. Niko na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Dr. Mollel, lakini niko na wakuu wa wilaya, katibu tawala, kamati za usalama za mkoa, lakini tuko na kamishna wa operation wa polisi, jeshi la polisi Tanzania, ndugu yangu Haji, ambaye ilitokea naye baada ya kutokea hili basi amekuwepo hapa kwa sababu ya wizara yenyewe kuhusika.
Unatazama Global TV.
Hii ni ajali kubwa, lakini na timu zingine. Mheshimiwa Rais amefikisha pole zake kwa Wanaarusha na wafiwa wote na familia zote, na maelekezo yake ni kwamba serikali tuhusike kikamilifu kwenye jambo hili.
Unatazama Global TV.
Kwa serikali ya mkoa, baada ya maelekezo hayo, na jana mnajua ilikuwa ni watu wote tumechanganyikiwa, sasa ndio kama fahamu zinaturudia vizuri. Tumesema wale ambao wako tayari kuchukua miili na kiimani na maelekezo ya familia wangependa kuchukua miili yao kwenda kuihifadhi kwa taratibu zao, basi tutafanya hivi.
Unatazama Global TV.
Na kama serikali kwa sasa tutatoa kiasi cha milioni 1 kwa kila mwili wa marehemu ili kwa haraka kusaidia familia, kwa sababu jambo hili halikuwa na matayarisho, na msiba ndio siri kubwa ya Mwenyezi Mungu,
Unatazama Global TV.
kwamba tunajua familia zetu. Mchango huu wa serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wala si kwamba inaziba pengo la ndugu zetu tuliowapoteza, ila serikali imesema kwa sababu ni wananchi wake na tunajua hali zetu, ili tuweze kurahisisha kuchangia kwenye kuwahifadhi ndugu zetu kwa heshima inayostahili. Na kwa wale ambao watahitaji huduma ya jeneza, serikali tutatoa jeneza.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo kwa haraka, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama uongozi wa mkoa tuliona hilo tuwajibike nalo ili kupunguza mzigo. Inawezekana isiwe imesaidia kiasi hicho, lakini kwa haraka ili kusaidia kurahisisha kuwahifadhi ndugu zetu.
Unatazama
Mpaka sasa tumepata familia moja yenye ndugu watatu ambao muda si mrefu, ndani ya saa moja, madaktari wametuhakikishia watakabidhi miili. Lakini kuna ndugu wenzetu
Unatazama Global TV.
wanaopeleka mwili Tanga alfajiri kesho, nao mwili wao utakuwa tayari, tukisubiri wengine ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuchukua miili na kuihifadhi. Mimi niwahakikishie na niwaombe wana Arusha, tusiwe na taharuki. Ni ajali imetukuta kama jamii. Kama kawaida yetu tuendelee kuwa na mshikamano,
Unatazama
tuendelee kufarijiana na tuwaombee marehemu ili Mungu awapunguzie adhabu, lakini vile vile aweze kuwahifadhi sehemu ya amani zaidi. Na tunaomba baada ya hapa tutakaa na viongozi wengine ili kutoa maelekezo mengine. Kwa sasa tulisema tuanze na hatua hii ili sasa tuendelee na taratibu zingine za kifamilia au za kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.